Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Naitwa Simon Perez, ni mkuu wa mashtaka wilaya ya Momba. Kesi ambayo ipo kwa siku ya leo ni kesi ya jinai ambayo ni kesi namba 20886 ya mwaka 2024, Jamhuri dhidi ya Isa Litson Ngoni. Kesi tuhuma dhidi yake ni ubakaji, ambaye ameweza kumbaka mtoto wa miaka 13 ambaye ni binti yake wa kambo, ambaye ameanza kumlea toka akiwa na umri wa miaka 2. Kwa hiyo tukio hili limetendeka kati ya mwezi April mwaka 2024 hadi tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Kwa hadi tunavyozungumza kwa sasa, binti huyu ana ujauzito wa takriban miezi 2 na wiki moja. Kwa hiyo kesi hii imefikishwa mahakamani siku ya leo, na bahati nzuri binti ameweza kutoa ushirikiano, amefika, ametoa ushahidi wake vizuri, na kesi hiyo imeahirishwa, itaendelea kusikilizwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, na mshtakiwa amerudi rumande kwa kukosa wadhamini. Waandishi wa habari, jamii na watu wengine, natoa rai kwamba tutoe elimu kwa jamii, hasa kwa wazazi na watu wanaotuzunguka, kwanza kuwalea watoto, lakini pia kuwaasa wazazi wanaokaa na watoto, hasa hawa watoto ambao ni wa kambo, mama baba umefikia mtoto au mama amefikia watoto, tuweze kuwalea katika maadili na tujiepushe na vitendo ambavyo kimsingi vinarudisha nyuma na vinafedhesha maadili ya Kitanzania. Ni mambo ya kusikitisha na yanatakiwa kukemewa na jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sisi kama jamhuri tutaendelea kuchukua hatua na kushtaki kwa haraka. Tuombe waandishi wa habari na umma pia utoe ushirikiano yanapotokea matendo kama haya, kwa kuhamasisha watu kuweza kuja kutoa ushahidi kama ambavyo imetokea siku ya leo. Binti ameweza kufika pamoja na wazazi na ushahidi umeanza kusikilizwa. Kesi hizi zinakuwa nzuri zikisikilizwa kwa wakati, zikaisha kwa wakati, ili jamii iweze kujua matokeo.
Huyu mtoto amepewa ujauzito na huyu baba, wakawa wamemleta kwangu. Kwa kweli niliumia, ni katoto kadogo kenye umri wa miaka 13, hata kifua hamna, dalili ya kwamba ni mtu mzima anaweza akabeba mimba miezi miwili na mawiki kama matatu hivi. Sikuamini, nikakuta ni kweli wamepima hospitali wakadhibitisha kwamba kweli na mimba. Ndio jambo linishangaza sana na nikaona huruma sana. Nikaona katumbo kamekuwa, nikawa naendelea kushangaa kwamba mtoto mdogo sana huyu amelazimishwa. Hilo jambo likanisikitisha sana sana. Tuje mahakamani, sheria ifuate mkondo wake, ili na wengine wajifunze, watu wa namna wanaoishi na watoto ambao yaani maba wa kambo wajifunze kwa vitendo vya kinyama kama hivi, wajifunze ili waache.
Nikamwambia mimi kama baba yako, sema lolote, usiogope kusema lolote, kwa sababu mimi baba yako, hakuna kitakachokukuta. Ndio akawa amesema ni kweli, basi ngoja niseme tu kweli, maana mimi kwa naogopa kusema. Kwa kweli aliyenipa ujauzito huu ni baba ya baba huyu ambaye anaishi na mamangu. Ndio pale mama yake akawa ameshtuka. Baada ya kushtuka hapo, mimi akasema bana, hii tatizo hili sio la kwenda kwa mwenyekiti wa kijiji wala kitongoji, ni kwenda moja kwa moja kituoni. Sasa huyu mama yake na huyu mtoto akawa amechanganyikiwa kidogo kiakili. Ana umri wa miaka 13. Alikuwa anasoma, ameishia darasa la 5 toka mwezi wa kwanza mwaka huu. Mtoto hapo alipo unapomuona hivyo ana ujauzito. Lakini ujauzito huo kidogo umeleta utata. Amepewa ujauzito na babake mlezi, ambako shemeji yangu mimi ameolewa. Omba tu serikali kama inawezekana ifanye yao tu kama wanavyotangaza maredioni kuhusu vitendo kama hivi. Na mimi ni nashukuru wametuonyesha ushirikiano toka siku hiyo mpaka leo.
Mpaka tupo hapa wenyewe. Mimi naomba tu kwamba kama inawezekana wafanye haki tu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.